Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Shilole bwana akaweza kukiposti na kimezua maswali mengi sana. Kwa nini wanawake wanaamua kutuaibisha hivi ndugu yangu?
Anza hizi ni mboga. Hiyo ni mboga hiyo. Ushakula mlenda? Mboga tamu sana hiyo.
Yaani hii ni aibu.
Hata kama ni mboga hiyo.
Shilole bwana kaposti kabamia bwana. Kaposti bamia.
Kaposti kiungo cha kaposti mboga. Kaposti mboga hiyo ni mboga. Ila ni mboga ya majani.
Lakini sasa hii unajua kuna aina nyingi za bamia.
Okay.
Kwa nini asingechukua ile bamia ndefu ndefu ila akachukua kakafupi?
Sijaelewa maana yake. Kwani mtu akiposti bamia anamaanisha nini?
Kibamia maana yake ni kwamba unakuwa na maumbile madogo.
Maana yake maumbile ya miguu, masikio au nini? Mwili wako.
Maumbile asili.
Sijaelewa.
Maumbile asili.
Niweke wazi ndugu yangu.
Maumbile asili unakuwa nayo madogo.
Maumbile asili, maumbile asili. Yaani okay, maana yake sehemu zako za asili. Sema sasa hivyo.
Nakuwa ni ndogo.
Kwa maana yake ile yani sehemu zako za asili mwanaume unakuwa unajua kuna mambo tofauti tofauti. Kwa unakuta kuna mwingine anakuwa na kubwa, mwingine anakuwa sehemu yake amebarikiwa, mwingine hajabarikiwa.
Sasa sasa wanataka makubwa.
Sasa wakiona kwamba ukiona ishakuwa vile kama fimbo yani kwamba alianza kisha ili nanili la kwamba kibamia. Unajua kuna bamia ndefu. Kuna bamia kubwa. Kuna bamia. Sasa alianzisha hii swala inabidi atafutwe mara moja pia kwenye dawati la jinsia, kwa nini unadhalilisha wanaume? Kwa hiyo huyu hapa Uchebe imeonekana sasa watu wametafasiri huenda amepigwa dongo na Shilole. Umeona? Baada ya kuonekana ameposti hicho kimboga, kibamia.
Alafu kwa kejeli akaulizaje? Eti kinaitwaje hiki?
Hiki kinaitwaje jamani? Kibamia. Sisi tunasema ni bamia, lakini sikiwa kidogo kinaitwa kibamia. Kuna watu wanasema sitaki kibamia.
Yeah.
Mwanaume mashine. Unaona? Sasa sio vizuri.
Sio vizuri.
Kwa sababu watu wanaanza kutafasiri kwamba ndo alivyo huenda ni Uchebe au ni Lomi.
Bwana Uchebe. Unajua sasa hivi wameona kwamba kujibizana kuhusiana na muonekano nini imeshatosha.
Mara hela
Tuzame ndani.
Twende kwa ndani sasa. Inakuwaje? Huyu hapa na posti kibamia.
Sasa unajua hapa sasa Uchebe inabidi a control hasira zake.
Kaposti, Ya, kabisa.
Kwa sababu naye akisema labda ajibu kuhusiana labda na jinsi ambavyo alivyo Shilole. Shilole anaweza kakasirika. Ukapelekana kwenye dawati za jinsia.
Mtu anaweza Akaposti hata kitu cha ajabu, hata tenki ama nini, kitu cha ajabu ajabu. Akasema hii ni, unajua kila mtu, yani kila mtu anasema sasa hapo sikafanya hivi. Acha mimi nionyeshe. Unaona? Anakuja na post kitu cha ajabu yani. Anakuwa sio poa bana. Unazalilisha.
Wakaenda kuposti tenki.
Akaposti hata tenki limeshachanika liko ovyo ovyo, akaposti hata ndoo ya maji iko.
Yani kwa jamani mkiingia ndani zaidi.
Sasa hapo wanavuka mipaka.
Inakuwa sio vizuri.
Kwa sababu kwamba inaonekana kama vile unataka kumvua mwenzako. Yaani maana yake, yaani unapoposti kama kitu kama kile, umemwanika nje kwamba Uchebe watu ya, watu maana yake watu wamesha, lakini wakati yani watu wameshajua kwamba hivi Uchebe yuko hivyo.
Hapo tayari kashanikwa.
Lakini
Kwa sasa kuna wadada ambao watataka kwenda kwa Uchebe
kudhibitisha, je, yuko hivyo? Wakati mwingine hapo ni promotion. Promotion kubwa sana hiyo. Uchebe yuko hivyo, kumbe yuko hivyo. Wewe mimi wewe fanya juu chini nimuone. Unajua ni kuna wale ambao wanapenda umbea mpaka kiundani. Yaani umbea naona kama vile hapo sijalizika. Je, yuko hivyo? Nitafute Uchebe.
Yuko hivyo kweli?
Yuko hivyo, anaenda sasa kwamba Uchebe mimi bana hivi hata ile adhibitishe tu aje wape umbea kweli bana yuko hivyo. Mimi nitembe nikamuona yuko hivyo hivyo. Lakini ndio hivyo.
Anaposema hivi maana yake Shilole anamaanisha kwamba alikuwa alizishwi.
Alikuwa alizishwi, alikuwa haliziki. Ndo maana hadi ana ni kudhalilishana tu. Ni miongoni mwa watu ambao washawahi kudhalilishwa na haya mambo ya hivyo.
Nani wewe? Ulipostiwa na kibamia?
Mimi sio bamia, kitu kingine. Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri.
Sasa maana hapa sasa hapa anamaanisha Kwamba alikuwa alizishwi bwana na mwamba bwana.
Unajua Kamvua nguo. Sio vizuri lakini. Umekaa unakaa naye miaka miaka kadhaa.
Naona Opa Stylish akasema kwamba hiki si kiungo cha mboga mboga zako ambazo waga unatupikia pale Shishi Baby.
Unatuambiaje tena kwa nini unatupostia? Si ili tujue nini? Hizo ni siri za ndani. Usifikie hatua mpaka ukamvua huko. Unajua hapa ni kupanic.
Yaani wamesha panic, anashindwa hata niguse wapi, niguse wapi ambapo tamkera.
Hapa Shilole inapoonekana amepanic.
Unaona nifanye nini nimkere zaidi. Kwa hiyo hapa anajikuta anaenda huku anaposti, anafanya hiki, anaposti. Kwa hiyo sio vizuri. Unajua kamvua nguo, watu wameshamuona.
Kamwanika.
Watu wameshamuona kwamba Uchebe yuko hivi na hivi na hivi. Sasa mambo haya ni mazito sana. Kwa ni kuoneana wivu. Ni huyu hapa anaumia na mwenzake, huyu hapa ameshindwa kumove on, huyu kabaki hivi na hivi. Kwa hiyo ni bora wayamalize. Unaona, Yaani hii issue zisiwepo za mitandaoni.
Wamalize kivipi? Hapa hivi mmoja anatakiwa akae kimya.
Sasa kiukaa kimya inaonekana umezidiwa. Yaani kwa sababu huyu hapa anakuwa anafanya matashtiti haya, huyu naye anafanya haya, huyu anafanya hiki. Yaani Labda tu anaposti, watu anaposti yupo na mshikaji wake anakaa kimya.
wasiandike caption. Hamna kuandika caption.
Asiandike caption yoyote. Hapo kidogo ndio inaweza ikawa ni hii hapa issue ka dissolve kwa haraka sana ikaisha. Lakini kama itaendelea hivi, sidhani kama itakuwa huyu hapa anaposti kibamia, huyu naye anaposti hivi.
Na kesi bado iko mahakamani.
Na kesi na sasa hapo unajikuta sasa ndio siku alikuwa anapanga kwenda wa kumsamehe.
Nani Shilole?
Shilole labda alikuwa anapanga nimsamehe tu. Lakini sasa akiona tashtiti ambazo zinaendelea mtandaoni kila kukicha, leo anakuja na hiki, kesho anakuja na hiki. Anasema huyu siwezi kumsamehe, bora tu akachezea hata miezi 7. Kabisa, shanga mimi sitakusamehe kabisa. Kesi na wake na wake, japokuwa alikana mashtaka siku ya kwanza. Nakuja wakaambiwa mtakuja tarehe ngapi? Siku mwezi huu, si mwezi kesho. Itakuja tena iendelee. Shanga vitu inaendelea mwanzo mwisho. Itafikia hatua sasa itakuwa ni mazito zaidi ya haya tunayoyaona.
Naona hapa watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja kucomment. Wa kwanza wanasema kwamba ngoja Uche awavulie nguo, hachelewi. Kwamba subirini Uchebe atawavulia nguo.
Sure. Unajua unashangaa mtu anasema ashajitoa ufahamu, unaona, sasa wewe kafanya hivi.
Kweli. Anasema ameshajitoa akili.
Acha.
Anapiga kwenye boxer.
Anapiga kwenye boxer. Sio boxer zile, sio boxer mlegezo, zile boxer mbano. Alafu yuko anaogelea, yuko gym, ndio unajua kwamba kumbe mtoto ni ana shape lake.
Huyu anasema kwamba mbona alikaa naye miaka 4?
Ilikuwaje? Kataka tu mbinu za kumvua mwenzake. Sasa ndio maana hata mimi nasema kwamba huenda
Na miaka hizo 4 walianza kwanza mahusiano kwanza. Hawakuanza tu kesho akafunga ndoa.
Yeah, kwenye ndoa miaka 4, huenda wamekutana kule, wamemuona, mfanyeje. Sasa imefikia hatua wameachana, mtu anatafuta weakness point ya mwenzake, anaanza kuwa anamsemea vibaya.
Kwani ilikuwa ni miaka 4 wameoana? Hamna bwana.
Miaka 3.
Miwili.
Elfu mbili na 18?
Kama 2018 hivi.
Hamna.
17.
17.
Huyo anasema kwamba kwa hiyo unataka kusemaje Shilole?
Tuambie. Tuambie tujue. Kwamba unataka kufanya nini sasa kama ndio hivyo.
Kwa sasa kwamba mara pap Uchebe kaposti kisado cha Shilole.
Nice, nani, mambo ni mazito sana. Kila mtu atakuja posti cha kwake, kila mtu atakuja fanya ya kwake. Wewe umefanya hivi. Mtu atakuja posti hata nanili, hata handbrake.
Anasema kwamba ukute shishi ndo ana bonge la
Da.
Jamani, comment hizi bwana. Hawa ndo wanazitaka wenyewe hizi comment.
Hawa ndo wanazitaka mimi. Wakina Shilole. Kwa sababu ukifanya hivi unataka watu waongee nini? Waongee nini sasa kuhusiana na wewe?
Wakwambie kipi?
Wakwambie kipi?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.